Nataka ujiulize swali. Kama unajua Uarabuni, Qatar, ukitembea hivi, kuna mahali ushaiona Mukite, kuna mahali ushaiona Lantana Camara? Niambie tu. Usitie wivu, kuwa tu mkweli uniambie, kwa sababu Lantana Camara inameanga kwa wio. Inakuanga fence. Kuna Mwarabu ushaiona ameweka fence ya Lantana Camara, ya Mukite? Hakuna. Hii yote ni neema ya Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Mungu ananileteanga hizi vitu ndio niweze kuwafunza. Lakini juu nyinyi msha hata mnanichukia, hata nikiwaambia kitu mnaonanga tu ni stori za jaba. Mshaniambia mimi stori zangu ni za jaba. Yaani kiburi yenye mnakuanga nayo. Mkumbuke, Muna judge book by its cover. Unajaji kitabu na hujafunua. Mimi nawaambianga video zangu point inakuanga nyuma. Hazikuangi za watu wenye wana bundles, hawana credit. Aya, twende kazi. Jana nilitoa hii video nikawapostia kipande kimoja TikTok na ile full video nikaweka YouTube. YouTube ndio wananilipanga. Wananilipanga sasa TikTok. Mnanipatianga nini isipokuwa matusi na kuombonia cheni na kibuti. Haya. Leo nimechemsha Lantana Camara, sio mara ya kwanza. Ukiangalia kwa video zangu sio mara ya kwanza kunywa mchaichai, kukunywa Lantana Camara. Nikianza na spiritual problem, Lantana Camara inaleta mvuto wa hali ya juu. Niliwaambia bila mvuto utachuma namna gani? Mvuto ndio inafanya connection. Mvuto ni spark magnet yenye inaenda inavuta kimtu kizuri pale inalete. Inaenda inavuta kipesa pale inalete. Inaenda inavuta rafiki mzuri inalete. Inaenda inavuta vitu zote vizuri inakuletea. Sasa usipo interact na watu vizuri mama, sasa utatoa pesa wapi? Utakuwa na nani? Wakati wa shida unajua Mungu anatumia binadamu kulete risk. Hakuna mtu ati Mungu atoangi, hakuna pesa inatokanga mbinguni, tuseme ukweli. Mtu ndio atatumiwa akuje kwa biashara yako anunue kitu. Mtu ndio atatumiwa akuje akuwe rafiki yako ambaye ako na deals mahali. Sijui kama mnanielewa. Mchaichai niliwaambia kama uko na ugonjwa yenye imekataa daktari, uko na shida zenye zimekataa kila kitu, chukua mchaichai, chemsha, fanya dua zako pale juu tunaenda sasa kwa cleansing. Cleansing niliwaambia ni maombi. Eka maombi pale yako pale, ambia Mwenyezi Mungu kama vile nyazi. Nyazi, unajua nyazi wanga ireject kitu yote. Nyazi waga inamea kila mahali, inakubali kila mahali, na nyazi ni neema kubwa sana ya ardhi. Unaona, ndio magonjwa yenye inakataa kupona, unachukua asili kama hii ya nyazi unakunywa. Ina detox ini, ni pain killer. Hebu imagine mchaichai venye tu unaiona hivi unaweza ukaidharau, but ni pain killer. Ukikunywa hata kama ulikuwa unaumwa na mahali inaisha. Inakusaidia, unalala vizuri, unasikia vizuri, ina detox, ina cleanse mwili yote na inakuacha na harufu mzuri. Hata ukienda kususu unasikia makojoo hainuki hata. Alafu niliwaambia wamama, hii mchaichai inafanyanga kanunu kanakuwa tight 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 tight. Mimi hata sijui ikikuwa tight namna hiyo, sijui tafadhali usitumie sana, itakuwa tight hata hakuna kitu inaweza ikaingia hapo, inaweza ikajifunga. Hiyo ni hatari moja ya mchaichai. Ukizoea kukunywa kila kitu, ina cleanse nunu na inaifanya inaifunga, ina akimi sasa sijui sasa hii nao, hebu usitumie sana, itafunga kanunu. Alafu hii nayo ingine mukite Lantana Camara. Uko na mtoto akusikiangi, asikiangi mwalimu, akusikiangi, asikiangi pasta, asikiangi imamu, hakuna kitu anasikianga. Mshike kia nguvu, kia mango to kama amefikisha miaka 8 na 10. Mupatie hii Lantana Camara, mufukize na Lantana Camara, atoe mapepo na umwekee asali na umuoshe nayo. Huyu mko na kitimba chunu na mukime mukune akwate adabu. Yeah. Hiyo ni jokes, shauri yako. Ndio maana nimeongea na Kiswahili juu watoto wangu wasikiangi nimeongea na Kikamba juu watoto wangu.